Kwa kweli mimi namshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa naumwa kwa muda mrefu sana toka 2019 naumwa. Nilikuwa naumwa sana kifua, maumivu makali sana mpaka mgongoni. Nilikuwa nazimia tu mara nyingi tu, muda wote mimi nazimia usiku, naweza nikazimia hata mara 7 mara 8 nazimia. Nilipoenda hospitali nikaambiwa na tatizo la moyo mkubwa. Kwa hiyo nikaanza dawa zile, wakaniambia nina moyo mkubwa na presha. Nikawa naenda kliniki. Sasa mwezi wa pili nikawa nimezidiwa sana, wakasema nina malaria na typhoid na UTI. Nikaanza dozi zile, nikawa ninapumzishwa sana, mara nyingi napumzishwa zahanati, sikupata nafuu. Sasa kuna siku walikuwa wanapanga wanipeleke Ligula, nikamwambia nipelekeni kwa mchungaji George kwanza. Waliponileta kwa kweli, yani nilikuwa sijitambui hata vizuri. Siku hiyo kulikuwa na semina ya wachungaji. Yaani nililetwa hapa, mtoto wangu wa kwanza alikuwa nikishuka kwenye gari ananibeba mgongoni ananiingiza kanisani. Yaani nilikuwa nimepotea kabisa sijijui. Nilipoingia nilikuwa naona madhabahu yalikuwa yamekaa upande huu. Watu wanakaa wanaangalia hivi. Wananifanyia maombi, narudi nyumbani.
Korabashaka.
Nikirudi nyumbani napata nafuu, naendelea vizuri. Nikirudi nyumbani nazidiwa sana. Yaani nazidiwa, nazimia mara nyingi tu, wanafanya kulia muda wote. Wananirudisha tena, naombewa. Nikifika nyumbani nazidiwa tena. Ikawa tunafanya kazi hiyo ya kuja. Nikifika kanisani ninapona. Nikifika nyumbani nimezidiwa sana. Mchungaji akaniambia hilo ni pepo tu, wewe endelea kwenye maombi. Nikaendelea kuja kwenye maombi. Kwa kweli ninashukuru sana wachungaji na wana maombi na kanisa walikuwa wananiombea.
Sana.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa. Maumivu ambayo yalikuwa yananichoma sana kifuani na mgongoni sasa hivi hayapo.
Yes.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana. Yaani sijui hata nisemeje, Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Korabashaka.
Nilikuwa nakuja kwenye maombi hata kama mvua inanyesha. Yaani kipindi mwanzoni yani wanasema baridi mvalisheni soksi. Wanatafuta soksi hata wazioni, wananivalisha ya blue na nyeupe na ya kijani. Nasema sawa tu nivalisheni nipelekeni.
Kweli.
Nakuja hapa kanisani na soksi ya aina mbili. Lakini naona yani ni sawa tu, sioni kama mtu yupo ananiangalia mimi. Lakini Mungu ni mwaminifu, ameniponya.
Yes.
Naendelea vizuri. Mungu awabariki kanisa hili. Yaani sina la kusema, nawashukuru wote ambao mlikuwa mnaniombea na wote walikuwa wananiona jinsi nilivyokuwa nateseka.
Sana.
Lakini sasa hivi nasimama peke yangu, miguu hii ilikuwa inakosa nguvu, yani nikisimama muda mrefu, yani ninafanya hivi nadondoka. Lakini sasa hivi nasimama mwenyewe, nasimama kwa muda mrefu.
Yes.
Hali ile siioni tena kusema nachoka.
Yes.
Mungu awabariki sana. Na mchungaji siku ile alipokuwa anafanya maombi hapa, kwanza aliniambia inabidi uombewe kujazwa Roho Mtakatifu. Nikaombewa, nikajazwa Roho Mtakatifu. Nikawa ninanena kwa lugha. Sasa kuna siku nilikuwa nimelala, nikaona mtu amekuja amelazwa pale mweupe, ametiwatiwa pamba hivi.
No.
Nikaja nikamweleza mchungaji, akasema hiyo ni roho ya mauti, akaikemea. Basi mtoto wangu alikuwa shuleni Arusha. Juzi amekuja huyu wa kike. Akaniambia, mama, tulipofika Lindi gari lilitaka kugongana na lori basi. Akasema liliyumba sana, liliyumba sana, lakini Mungu ametutetea, gari halijaanguka. Watu walikuwa wanalia sana, kila mtu alikuwa anasali juu yake. Nikasema Mungu ni mwaminifu, alinionyesha. Mchungaji aliomba akasema hiyo ni roho ya mauti. Kwa hiyo roho ya mauti Mungu alinionyesha, mchungaji